Karibu tuanzie Marekani ambapo wazima moto kusini mwa jimbo la California wamepiga hatua katika kuuzima moto uliowaka katika maeneo matano ya mji wa Los Angeles, lakini wanaonya kwamba upepo mkali unaobadilika huenda ukatatiza juhudi zao. Moto katika eneo la Kenneth ndio wa hivi punde zaidi. Awali polisi walikuwa wamesema moto huo ulianzishwa kimakusudi na kumtia nguvuni mshukiwa mmoja, lakini afisa mmoja ameiambia BBC kwamba ingawa uchunguzi unaendelea kufikia sasa, hakuna ushahidi wowote unaoonyesha kuwa moto huo uliwashwa kimakusudi. Wakati huo huo, amri ya kutotoka nje inatekelezwa na walinda usalama ili kuzuia uporaji. Watu 10 sasa wamethibitishwa kufariki na mamlaka zinaonya kuwa idadi hiyo huenda ikaongezeka. Zaidi ya makazi 9,000 na majengo mengine yameharibiwa huku mitaa mingi ikiwa haitambuliki tena. Wahudumu wa dharura wameonekana wakibomoa barabara ili wafikie mabomba ya gesi chini yake na kuyaziba ili yasichangie katika kuenea kwa moto huo. Gharama ya uharibifu inatarajiwa kuwa kati ya dola bilioni 135 hadi dola bilioni 150. Huyu hapa mwandishi wa BBC Peter Boyce.
A huge cost to the city, and we know that the federal government, Joe Biden was talking about this yesterday, has jumped in to significantly offer financial assistance to this city and people who will have to rebuild their homes.
Ni gharama kubwa kwa jiji na tunajua kwamba serikali kuu, Rais Joe Biden alikuwa anazungumzia hili hapo jana. Imejitolea kutoa msaada wa kifedha kwa jiji hili na watu wake ambao watalazimika kujenga nyumba zao upya.
We've also heard from city officials who are saying that they are going to bypass many of the usual planning rules to help people get up and running with their new properties as soon as possible.
Pia tumesikia kutoka kwa maafisa wa jiji wanaosema kwamba watarahisisha taratibu za mipango ya ujenzi ili kuwasaidia watu kujenga upya haraka iwezekanavyo.
But they will face uphill task. There are insurance issues that many people have to face.
Lakini watu wengi watakuwa na changamoto kubwa katika suala la bima.
Some of the insurance companies here have refused to insure which has home fire insurance for people in fire-prone areas, and that includes some of the areas that have been hit by this fire.
Baadhi ya makampuni ya bima hapa yamekataa kutoa bima kwa ajili ya kufidia moto kwa makazi, hasa katika maeneo ambayo ni rahisi kukumbwa na moto, yakiwemo baadhi ya maeneo ambayo yamekabiliwa na moto huu. Kwa hiyo ni matatizo mengi ya kifedha wakijaribu kujenga upya maisha yao.
All sorts of logistical and financial problems looking for people to come as they try to rebuild their lives.
Mojawapo ya maeneo ambayo yameteketezwa kabisa na moto huo ni mtaa huu wa Pacific Palisades ambao ni mojawapo ya mitaa kifahari zaidi nchini Marekani. Hapa ni nyumbani kwa nyota wengi wa filamu za Hollywood ambao wana nyumba zenye thamani ya mamilioni ya dola. Mwandishi wa BBC John Sudworth ametembelea mtaa huo kuzungumza na walioathirika na taarifa yake inawasilishwa na Sammy Awami.
Usiku ulipofika, tulishuhudia kuungua kwa moja ya mitaa ya kitajiri nchini Marekani. Moto ni mkubwa sana, hata zimamoto wameshindwa kuuzuia.
So if I very quickly take my mask off, the air is absolutely thick with smoke.
Nikivua barakoa, hewa imejaa na moshi mzito. Zimamoto wanatuambia hawana maji ya kutosha, na katika matukio kadhaa wameshindwa kufanya chochote na kubaki wanaangalia tu jinsi nyumba zinavyoteketea.
The fire crews here tell us they have a shortage of water, and in many instances they're having to stand and watch these properties burn. It is a losing
Ni vita walivyoshindwa. Wanatumia kidogo walichonacho kujaribu kuzuia moto usisambae zaidi.
Taarifa.
Wakikiuka masharti ya kuondoa watu, baadhi ya wakaazi wanajaribu kuokoa nyumba zao, huku kukiwa na nyumba zinazowazingira ambazo zinaungua. Namsaidia Tony na majirani zake kuchota maji kutoka kwenye bwawa la kuogelea na kujaribu kuuzima moto.
Since 1993, I've seen a couple fires, but nothing like this.
Nimewahi kushuhudia moto wa nyika mwaka 1993, lakini sijawahi kuona kitu kama hiki.
I wouldn't see this in my lifetime.
Hata ndotoni siwezi ona kitu kama hiki.
David alikuwa anatumai kuwa nyumba yake imenusurika, lakini mtaa mzima umeungua, ikiwemo nyumba yake.
I would have thought I'd be seeing more planes flying over with water.
Nilikuwa nadhani pengine ningeona ndege zaidi zikimwaga maji kutoka angani, lakini nimeona mbili tu.
I mean, there appears to be just two. I mean, in California, are there not like 20 or 30 of them that you guys got here already?
Kwani ndani ya California hakuna ndege 20 au 30 ambazo zingetakiwa kuwa hapa tayari?
I would have thought the firemen would take a stand on a certain area.
Nilitarajia kuona zimamoto wanakaa kwenye eneo moja. Labda walifanya hivyo na mimi sioni, lakini.
Maybe they did, and I'm just not seeing it, but.
Licha ya kuwa na utajiri mkubwa, bado hilo haliwezi kuzuia janga hili, kwa sababu ni janga kubwa na lina nguvu sana. Hata jitihada za kibinadamu haziwezi kuzuia.
Naam, tuangazie yaliyomo nchini Kenya ambapo mahakama kuu ya taifa hilo imeamua kuwa sheria inayoharamisha kujitoa uhai inakiuka katiba. Jaji Lawrence Mugambi amesema kuwa kifungu cha 226 kinakiuka haki za msingi za binadamu, hasa kwa wale wanaokumbwa na matatizo ya afya ya akili, kwa kuwapa mashtaka ya uhalifu badala ya kuwapa msaada na matibabu. Kifungo hicho kilikuwa kimetoa adhabu ya hadi miaka 2 jela, faini au zote mbili kwa kujaribu kujitoa uhai. Awali nimezungumza na daktari wa afya ya akili Profesa Lukoye Atwoli kuhusu umuhimu wa uamuzi huu.
Tumefurahishwa sana na uamuzi huu wa mahakama ambapo wametupilia mbali sheria ambayo ilikuwa inasema mtu akijaribu kujiua anafaa kushtakiwa kotini na akipatikana na hatia atafungwa miaka 2 gerezani au atozwe faini au zote mbili. Kuondolewa kwa sheria hiyo kutasaidia sana watu ambao wako na mawazo hayo kuzungumzia fikira zao na hisia zao na kupata usaidizi kutoka kwa wataalamu wa afya ya akili.
Naam, asante sana. Umekuwa katika mstari wa mbele katika kutoa wito wa hili kuweza kufanyika. Ni nini kilichokuchochea hasa kuwa na msimamo kama huu?
Taarifa ya habari za dunia.
Jukumu langu la kwanza ni kufunza, na wakati tunafunza wanafunzi tunatumia sayansi iliyoko, na sayansi iliyoko ilikuwa ishaonyesha ya kwamba kupeleka watu kotini au kuadhibu watu ambao wamefikiria kujiua hakupunguzi watu kujaribu kujiua. Kunaongeza zile hisia mbaya ambazo wako nazo na inaongeza pia ile hisia ya dhulma ambayo watu ambao wako na magonjwa ya akili wamekuwa wakipitia. Na kitu cha pili, mimi nafanya utafiti pia katika mambo ya magonjwa ya akili, na katika utafiti wetu tulipata ya kwamba hata nchi ambazo ziko na sheria ambazo zina kama hivi vyetu ambazo zinasema mtu akijaribu kujiua anaenda kotini, wako na very high levels, zile rates za watu kujiua ziko juu kushinda nchi ambazo hazina sheria kama hizo.
Naam. Hatua gani zinahitajika sasa kuhakikisha kwamba wale watu wanaojaribu kujitoa uhai wanapata usaidizi unaofaa, usaidizi wanaohitaji kabisa?
La kwanza ni kwamba kuna mswada bungeni ambapo tuliuliza bunge sasa iende ifutilie mbali sheria hiyo ili kusiwe na shaka yoyote ya kwamba sheria hiyo imeondolewa kutoka kwenye vitabu vyetu vya sheria. Hiyo petition bado imepita kwa kamati ambayo inaangalia petitions za kutoka kwa umma, na sasa tunangojea ipelekwe bungeni ili wabunge wazungumzie mambo hayo na mwishowe walete mswada rasmi wa kuondoa sheria hiyo kutoka kwenye vitabu zetu za sheria. Jambo la pili ni kwamba tayari tuko na ile inaitwa strategy ya suicide prevention ya kuzuia watu kujitoa uhai. Sasa ni wakati serikali itahitajika na serikali za kaunti zitahitajika kuweka rasilimali katika policy hii ili tuweze kupata wahudumu wa afya ya akili ambao watasaidia watu ambao wana mawazo ya kujiua na magonjwa ya akili, na pia ili vile vituo vya afya viwe na vifaa na utaalamu unaohitajika kusaidia watu ambao wana mawazo kama haya na walio na magonjwa mengine ya akili.